Kuumwa na meno ni ugonjwa unaofahamika na wengi kutokana na madhara yake kwenye jamii, na mzigo mkubwa ni kwamba jamii inayokumbwa na watu wanaoishi katika maisha ya duni na maisha magumu inawashinda wao kwenda hospitali na kutibu meno. Ikizingatiwa meno ni kiungo muhimu katika mwili wa binadamu. Miongoni mwa matatizo ikiwemo magonjwa ya ufizi, harufu mbaya ya mdomo na kuoza kwa meno. Hata hivyo, kuna tiba halisia ambayo nitakuelezea tiba muhimu, tiba nne muhimu za jino. Tiba ya kwanza ni asali na mdalasini. Unafanya hivi, unachukua asali kwenye vijiko viwili vikubwa, kisha uchanganye na mdalasini, yaani cinnamon. Mdalasini huu utakuwa ni wa unga, unauchanganya kwenye kijiko kimoja. Unachanganya mchanganyiko huo kwenye kikombe, kisha upake kwenye jino linalouma. Unachukua kitunguu saumu, unakiponda kilainike, kisha unachukua mafuta ya taa, unachanganya kwenye kile kitunguu saumu ulichokiponda. Ukishachanganya hivyo, unapaka kwenye jino kila siku kwa siku 3. Unachukua maua ya komamanga, kisha hayo maua unayakausha kwenye jua. Ukishamaliza kuyakausha, unayaponda ponda. Ukishapata ule unga, unaweka kwenye maji ya moto, unajifukiza lile jino. Unahakikisha mvuke wote unaingia kwenye meno na kinywa chako. Ukishafanya vile, harufu ya meno itatoka na pia ugonjwa ule wa meno kama ni pango kwenye jino utapona na wala hutamwona daktari tena. Huu mti wa komamanga ni muhimu sana kwa jino. Unachukua yale yale maua yalivyo mabichi, unayaponda. Ukishaponda yale maji yake, unayanyunyiza kwenye lile jino ambalo linakuuma. Na njia nyingine ya huu mkomamanga pia, unachukua hayo maua unayakausha. Ukishamaliza kuyakausha, unayachukua unayachemsha. Ukiyachemsha unahakikisha yametoka rangi kabisa, rangi ya maji imebadilika. Yakishabadilika rangi, basi unachukua yale maji unayaweka yapate vuguvugu kidogo, unayashukutua. Basi kwa siku kama 7 hivi jino lako litakuwa linapoa. Njia ya mwisho ambayo mimi mwenyewe nimetumia na naipata ni hakika sana, nilikuwa na ugonjwa wa meno, nimetoa meno karibu meno 3, na mimi mwenyewe binafsi naiamini dawa hii. Hii dawa ni kiboko, sijawahi toa meno tena hadi sasa, kuanzia miaka 10 iliyopita. Na dawa yenyewe ni hii, unachukua nyanya pori, yaani kwa wengine wanaziita tunguja, kwa wengine wanaziita tungule. Sasa unachukua hizi nyanya pori, mzizi wake ule unausugua kwenye jiwe ama mahali ambapo ni pagumu, unasugua. Ukishasugua unachukua na maji kiasi na mafuta ya taa unajipaka. Ukishamaliza kujipaka, basi kwa siku 3 jino lako litapoa, ni uhakika. Pia basi majani yake unaweza kuyaponda. Ukishamaliza kuyaponda, unachanganya na karafuu pamoja na mafuta ya taa, unajipaka kwenye lile jino lako linalokuuma, na nakuahidi dawa hii ni kiboko. Nimesema dawa hii ni kiboko na inafanya kazi vizuri sana. Asante, kufikia hapo ndipo natamatisha tiba hii ya meno. Usisahau kusubscribe. Asante.
Na taratibu hii utaifanya kila siku kwa mara tatu, kila siku mara tatu kwa siku 7. Njia ya pili ya kuhakikisha jino linapona